Pate muendelezo wa yule mama ambaye yuko na kibinti kitoto kidogo cha kike ambacho walikikuta kimelala, kimechoka, kinaumwa, na wakampeleka hospitali, akapata matibabu, akaonekana kwamba alikuwa na malaria na UTI, na wakamtibia na wakajaribu kurusha picha katika magrupu ya WhatsApp, ambapo baadaye baada ya kuwa amerusha picha alijitokeza mtu akisema kwamba ni mjukuu wake, lakini hakuwa amekwenda kumfuata mpaka leo hii. Mimi siku ambayo nimekwenda, mtoto alikuwa bado hajafatwa na familia yake. Kwa huyu mama aliomba, alikuwa tu anataka msaada, jamani, familia yake ije kumchukua sababu huyu ni mtoto wa watu, japo ndio kakabidhiwa na ustawi wa jamii, lakini mwisho wa siku ni mtoto wa wenyewe. Kila mtoto ana nyumbani kwao, lazima achukuliwe na familia yake. Sasa nikamuomba kuzungumza na huyu binti, kuzungumza na mtoto, kutaka kujua imekuwaje, ametokea wapi, tatizo ni nini, kwa nini yuko hapo asiwepo na wazazi wake. Sikiliza maongezi yetu. Hebu tuambie mtoto mzuri, wewe unaitwa nani?
Zabia
Zabia nani?
Abdallah Yusuf.
Zabia Abdallah Yusuf. Kwenu wapi?
Mwanza.
Mwanza ipi?
Mwanza maduka matatu.
Maduka matatu. Mwanza ulikuwa unakaa
Na bibi
na bibi na nani?
peke yake.
Bibi peke yake. Mama yuko wapi?
Alifariki.
Baba,
Alifariki.
mama mdogo
Sijui walipo. Wapo lakini wako Kondoa siwajui.
wako Kondoa. Wewe kabila gani kwani?
Mrangi.
Mrangi. Ukoo wenu unaitwaje? Ukoo yani Warangi wanaitwa kina nani?
Hata sijui.
Bibi anaitwa bibi nani?
Bibi Zabia
Anaitwa Bibi Zabia. Anafanya shughuli gani Mwanza?
alikuwa anatembeza mchicha
Sasa mbona umeondoka kwa bibi Mwanza umekuja? Wewe kutoka Mwanza hadi huku umekujaje?
na gari
Gari gani?
Abudi.
Kuna gari ya Budi inatoka Mwanza mpaka Dar. Ulikuja na nani?
Mwenyewe.
Ulidandia tu? Ulifanyaje?
Nilipa nauli,
Ulilipa? Hela nauli ulipata wapi?
niliuza vitu vya ndani
Vitu gani? Vya nani? Vitu vya nani?
vya bibi,
Vitu gani uliuza?
kitanda na vyombo, kitanda na vyombo.
Vitanda, kitanda na vyombo. Uliuza bei gani?
Hata sikumbuki,
Alafu ulivyofika hapa Dar es Salaam
sikuenda popote.
ukaona kaa
Stendi,
wapi?
stendi mpya,
Ya wapi?
sipajui
Kwa hiyo ukaona kaa pale na nani?
mwenyewe
Ulikuwa unakula nini sasa?
chochote.
Ulikuwa unapata wapi chochote? Baadaye ikawaje? Wewe niambie tu vyote.
Ndo nikachukuliwa nikaletwa hapa na mama hapa.
Uje mbona alikuta Oysterbay shule?
Nilikuwa ninaamka asubuhi nakuja kutafuta kazi, ndo nikawa nimesikia njaa nikadondoka chini ndo akanichukua.
Ulikuja kutafuta kazi wapi? Uko Oysterbay? Ulishapata kwani kazi? Haukupata? Ulikuwa unaenda kutafuta kazi kwa nani? Au kwenda sehemu nyingine? Mbona Kigamboni wanasema ulishaenda ukapita kwenye kituo cha kulelea watoto yatima? Nani alikupeleka kule?
Hamna aliyenipeleka.
Ulienda mwenyewe? Au kwenda kule? Au kwenda Kigamboni kule kwenye kuvuka maji?
Kule kuna meli. Nilienda lakini sikuenda kwenye kituo cha watoto yatima.
Ulienda kwa nani?
Nilienda kutafuta kazi.
Ulivyofika?
Basi nikawa ninatafuta kazi
Wewe unaweza kufanya kazi eh?
yoyote.
Sasa tukitaka kukurudisha kwa bibi kwa mfano ni kuchukua.
Bibi hayupo, amefariki, ndio nikaja huku.
Kaenda? Wewe unasema bibi yupo.
Hayupo.
Bibi pia naye kafa.
Ndio.
Kwa hiyo Mwanza hamna mtu.
Ndio.
Babu yuko? Babu yuko wapi?
Sijui.
Babu hujui.
Ndio.
Lakini Zabia hata kama hivyo, lakini sikuna wajomba, mashangazi, mama wakubwa, baba wakubwa.
Hawa wapo?
Sijui.
Wewe una miaka mingapi?
Sijui. 9.
Una miaka 9. Huko Mwanza ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
Niliishia la pili.
Uliishia la pili. Kwani Mwanza umeondoka lini kuja huku?
Sasa hivi sikumbuki.
Haukumbuki? Siku nyingi. Kwa hiyo ulikuwa unalala sehemu gani kabla hujaja hapa kwa mama?
Stendi.
Kwa hiyo umekaa hapa umetulia utasoma.
Ndio.
Mwanza hakuna ndugu yoyote?
Ndio. Babangu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha stendi, cha kiwanda cha simenti.
Wapi?
Sipajui.
Haupajui?
Ndio.
Huko huko Mwanza au wapi? Alikuwa anafanyia wapi?
Sipajui.
Kwa hiyo bibi kafa
Ndio.
na mama kafa
Ndio.
na baba kafa. Kwa hiyo uko peke yako.
Ndio.
Kwa hiyo umeenda shule. Kwa hiyo babako hata lakini babako unakumbuka yukoje?
Hamna.
Haumkumbuki? Kafa miaka mingi kwani au kafa lini?
Miaka 4 sasa.
Miaka mingi. Na mama kafa muda gani sasa?
Alikufa pamoja.
Walikufa pamoja? Walipata ajali au ilikuwaje?
Baba alipata ajali, mama alivyoambiwa akafariki.
Bibi naye kafa mwaka gani?
Mwaka huu mwezi wa 3.
Wewe huko umekuja lini?
Mwezi wa 6.
Kwa hiyo mwezi wa 6 wote ulikuwa unakaa tu peke yako. Niambie basi, ndugu zako wakipatikana, utaenda kujiunga nao, unataka ukae hapa hapa na mama?
Nataka nikakae na watoto wengine kituo cha watoto yatima.
Unataka ukae tena kwa watoto yatima? Kwa nini?
Sitaki kwenda kwa ndugu zangu.
Kwa sababu gani? Ndugu zako wamekufanyaje? Hebu niambie. Wanakufanyia vipi? Wanakufanyaje? Wewe nieleze tu kama kuna jambo baya wanakufanyia.
Hawajanifanya kitu.
Lakini kwa nini hutaki kwenda kukaa nao? Hawapendi? Niambie basi, wewe niambie. Niambie basi ili tujue tunakusaidiaje. Kama ubaki hapa kwa mama, ubaki na mama yako. Wamekufanya nini?
Hawajanifanya kitu.
Sema tu hutaki kukaa nao.
Ndio.
Kwani wanakaa wapi ndugu zako?
Kondoa.
Sehemu gani?
Sipajui.
Ila ushawahi kwenda? Haujawahi? Kiukweli wakati nazungumza na mtoto nimemwona kabisa kwamba mtoto ni ananidanganya. Yaani mtoto ni muongo. Nimemwona kabisa kwamba mtoto ananidanganya huyu. Ananiongopea kila kitu ninachomuuliza hapa, anachonijibu ananidanganya. Kila kitu. Cha ukweli ni hicho tu kwamba ametoka Mwanza. Hiyo kweli. Lakini hao wengine mtoto alikuwa ananipiga kamba. Sasa baadaye nilijaribu kumwomba mama anayekaa naye namba ya bibi yake ambaye ndo walizungumza naye. Na mimi nikapata nafasi ya kuzungumza na bibi. Na kiukweli bibi amesikitika, au niseme anasikitika sana tu kutokana na tabia ya huyo mtoto ya kutoroka nyumbani. Yaani huyo mtoto anatoroka nyumbani mwenyewe, na akitoroka nyumbani maana yuko Mwanza, anapanda basi mpaka Dar, mpaka anafika mpaka huku kutoka Mwanza. Kwa hiyo yule mama anasikitika na anasema kwamba sio mara ya kwanza. Yaani kwa mujibu wa bibi anasema sio mara ya kwanza mtoto kutoroka kuja huku Dar es Salaam. Na huku Dar kwa mujibu wa bibi anasema hawana ndugu. Kwa hiyo mtoto anatoka mwenyewe Mwanza anakuja zake huku. Na kusema kwamba mamake kafa, babake kafa, bibi yake kafa ni uongo. Wote wapo hai, mamake yupo, babake yupo, bibi ndio huyo nazungumza naye hapo, msikilize.
Mama yake.
Ah, ni bibi mzaa mama. Sasa mamake anasemaje? Mlishamtafuta lakini.
Nani? Sabia. Tunawasiliana na hao, tunawasiliana na hao wamama waliompata hapo, tunawasiliana nao vizuri tu.
Jamani, kwa nini anatoroka huyu mtoto?
Yaani hata nashindwa kuelewa jamani. Yaani ni mtihani. Labda maisha.
Maana anasema bibi yake wewe umekufa, mama yake amekufa.
Aka niko hai ndugu yangu. Na mamake yuko hai, hapa ni maisha.
Maisha ya Dar es Salaam baba ndo mazuri zaidi, yani atashindwa kuelewa. Na anakimbilia huko Dar es Salaam.
Anatoka Mwanza mpaka Dar peke yake.
Dar es Salaam sasa, yani sasa hata nafikaje? Yani hata sijui, yani acha tu. Katika dunia sijawahi kuonaga mtihani kama huu.
Sasa mna mpango gani wa kuja kumchukua?
Sijawahi. Tunatafuta nauli, maisha yenyewe si magumu.
Mm. Laki
Kwa sababu tumewasiliana na nini nao, kawaambia tutatafuta nauli, naona.
mm. Mm.
Lakini huyo mama wanambia kama mama wapo amesema kama tukielewana tutaomba tumchukue, tutaomba cheti cha uhamisho huko Dar anapopataka aende akakae Dar.
Mm. Na nyinyi huku Dar hamna ndugu?
Ah, hatuna.
Na nyinyi ni kabila gani?
Mimi Mzaramo, wazazi walihamaga siku nyingi, familia ilihamaga miaka isiyojua watu. Tangia wadogo sisi mpaka nimefikia uzee wangu.
Ah.
Mamangu mzazi mwenyewe ninaye huko huko.
Ah.
Nakaa naye
Baba yake huyu mtoto kabila gani?
Msukuma.
Basi akasema ni Mrangi kwao Kondoa. Nasema huyo mtoto amesema yeye ni Mrangi kwao Kondoa
Hamna, walikuwa aliwaambia au nikamwambia hamna, Msukuma.
na mama Mzaramo.
Hata Kiswahili chake akiongea cha Kisukuma.
Sasa jamani, mtafanyaje na huyu mtoto?
Yaani acha tu. Yaani roho zinaning'inia. Roho zinaning'inia sana.
Au labda mnampiga.
Sababu anatafuta mambo makubwa.
Mm.
Uwezo wenyewe uko wapi? Hali ni ngumu, anajua.
Na ana miaka mingapi?
Lakini akaenda kwa 12.
Na yuko la ngapi?
Anaenda la sita, anaenda la sita. Yaani mikono hata level alivyotuua nilishangaa
Alivyowaambia mmekufa.
hata kabisa.
Kasema wote mmekufa nyinyi.
Hata hatujafa kwa kweli, mimi niwaambia hatujafa, tuko wazima.
Mm.
Tuko wazima.
Sasa unajua mwisho wa siku ataangukia pabaya, sehemu mbaya. Hapa leo hii amekutana kwenye mikono salama, yupo anakula.
Yaani na Mungu tu na Mungu tu anasema anamsimamiaga kila anapoangukiaga.
Mm. Mm.
Mungu anamsimamia, anaangukia mikono salama.
Mara ya kwanza alienda wapi?
Lakini iko siku ataangukia mikono mibaya.
Ni kweli.
Hata atakufa, hata tujui kama amekufa.
Mara ya kwanza alipatikana wapi?
Kwenye kituo cha watoto yatima Dar es Salaam huko, kituo cha Waislamu. Walimletaga mpaka Mwanza.
Eh.
Ehe.
Mara ya pili.
Mara ya pili tena kuna Msamaria tu na yeye.
Mm.
Naona?
Mhm.
Ehe.
Akamrudisha mpaka Mwanza.
Tukampata yeye akamleta mpaka Mwanza.
Mara hii ndo yuko kwa huyu mama.
Mara hii ndo kwa huyu mama, akaangukia naye mikononi kwa huyu mama. Mungu tukamsaidia naye kaangukia kwa mikono salama. Kwa hiyo dada anaipenda sana mwenzetu.
Mm. Ila huyu mtoto ni mdogo jamani.
Kwa sababu jiji lenyewe lina jiji kubwa.
Mm.
Mtoto woga hakuna.
Na jiji lina mambo mengi hili.
Jiji lina mambo mengi.
Mm. Lakini mbona
Unaweza kukumbana na wahuni wakakufanyia mambo mazito.
naweza kupata na wahuni kweli.
Unaona?
Mm.
Lakini yote mnamkalisha, mnamsema.
Akimaliza basi.
Na sasa kama mtu kama anarudia, ina maana hawasikilizi sasa.
Mm.
Lakini kama mnamsema anasikiliza angeondoka.
Asingeondoka.
Asingeondoka. Kwa sababu mimi na umri wangu tu siwezi kwenda Dar. Na umri wangu siwezi kwenda kutoka tu hapo Mwanza eti tunaenda Dar.
De. Na huku hamna ndugu.
Hamna ndugu wewe. Naenda Dar kwa nani? Naenda kutafuta maisha, unayatafutaje?
Mm.
Mpaka uone sehemu ya kusema hapa ndo mtu kakuita utaenda kutafutia maisha. Ndio unaondoka, mtu unafunga safari kwenda sehemu. Hata unaondoka tu, mradi unaondoka, hujui unafikia wapi, hujui unafanyaje.
Eh.
Uoga mtu lazima utakupata.
Ndiyo.
Lakini uoga mtoto anakuwa hana.
Nasema anaonekana anajua vitu vingi.
Vitu vya aje?
Yaani sijui mambo ya kwenye simu, sijui nini, kucheza magame na nini.
Haya, na simu ya game anatoaga wapi?
Mm.
Yeye hata darasani ana akili.
Eti eh?
Kwa sababu kipindi kile mamake alikuwa na uwezo, alisoma shule ya hela, alisoma Prep 1, Prep 2, kama miaka 3 hivi amesoma sana shule nani nursery, alafu baadaye akaingia darasa la kwanza mpaka la tatu amesoma nani shule ya hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana akawa na uelewa na akili nyingi, lakini baadaye alipoanza alianza kutoroka, ameanza kutoroka mdogo.
Mm. Mm. Kaanza kutoroka tangu mdogo? Tangu yuko langa?
Kwanza alikuwa kama mapepo, kama mapepo anapandisha kama mapepo ni mapepo si mapepo.
Mm.
Naona.
Baadaye ndo akaanza kuna nini sasa kutoroka.
Kwa anatoroka. Kwa hiyo na wadogo zake wadogo hapo hapa
Eh.
na wanahudumia na huyo huyo mama yake.
Halo.
Unaona hapo? Yaani ni mtihani.
Mm. Mkubwa.
Mtihani mkubwa sana.
Yaani sijui hata anasaidiwaje huyu mtoto.
Hata sasa kuelewa, sio hata yaani mpaka tumeshajieleza kwa mwenyekiti, tumeshaenda wapi polisi, tumeshaenda tupate msaada, tujapata hata msaada.
Ila mngefanya jitihada mje hata mpaone anapokaa. Mngefanya hata mpango baadaye mje mpaone anapokaa.
Akuja siku zote tunashirikiana nauli, ukishirikiana nauli atakuja.
Atakuja mamake au?
Itabidi aje mama yake. Kwa sababu tuna namba zao za simu, tutawasiliana nao watampokea.
Mm. Sawa.
Kwa sababu wasipompokea hataweza kuonana nao, ni mgeni hajawahi kufika Dar.
Sawa. Eh. Haya.
Dunia.
Na kweli ndo dunia.
Ukimwangalia maskini ni binti mdogo, binti mzuri. Naweza nikasema dunia hajaijua bado, lakini ni mtoto ambaye anaonekana sio msikivu, kwa sababu angekuwa msikivu labda pengine asingerudi. Kama ulivyomsikia bibi yake anasema mara kwanza aliletwa na watu wa kituo cha watoto yatima, mara ya pili akapelekwa na mtu mwema tu, mtu wa Mungu, alimkutana naye akamchukua akampeleka Mwanza. Mara tatu ndio hii, bahati nzuri pia ameangukia mikono salama ambako huyu mama yupo anakaa naye, umenielewa eh? Lakini anaonekana sio mtoto msikivu wa kusikia. Sijui labda kama anapenda kuishi huku Dar na vipi na vipi, lakini nafikiri labda pengine bibi yake au mama yake hawajataka kufanya jitihada za haraka za kuja huku kwa ajili ya kumfuata huyu mtoto, kwa sababu wanaona kwamba ni changamoto au ni tabia yake ama ndivyo alivyo, kwamba hata wakija kumfuata atarudi tena huku huku. Pengine ndio maana hawajashtushwa wala hawajakuwa na mwamko wa kutoka haraka kuja kumfuata, kwa sababu ndio tabia yake kutoroka, kama bibi alivyosema kwamba hiyo sio mara ya kwanza anatoroka na maisha ni magumu, watu nauli kutoka Mwanza mpaka Dar watu wanakuwa hawana. Lakini bibi nilivyozungumza naye amesema wanajichanga changa, wakipata nauli mamake atakuja. Mama huyu ambaye yuko na huyu binti ni mama mwema tu, wala hana shida, lakini labda mama atakapokuja wakikubaliana kama huyo mtoto aendelee kukaa kwa huyo mama, huyo mama yeye hana shida. Lakini sasa ndio hivyo, yani mpaka aje wakubaliane, kwa sababu huyo ni mtu pia, ni binadamu, lakini pia inabidi kama kukubaliana pia iwe ki-official, waende kama ni ustawi wa jamii, yani wakabidhiane kiserikali, serikali hiyo inajua kama mtoto yuko hapo, kwa sababu labda pengine anataka kukaa Mwanza, ana sababu zake ambazo mimi na wewe hatuzijui. Hata bibi yake anasema hawajui ni kwa nini. Kishampeleka polisi huko, anasema ashapigwa sana, lakini mtoto ndo hivyo anaonekana yani bado anatoroka. Yani sisi tunacho au mimi ninachofia, tayari amekuwa anafanya hivyo na ameangukia kwenye mikono salama, lakini mara nyingine anaweza aangukie sehemu ambayo sio salama. Kuna mambo mengi sana mjini hapa. Mtoto mdogo awe hana pa kukaa na tanga tanga kama hivyo, anaweza kukutana na watu wabaya wakamfanyia vitu vibaya. Nadhani wenyewe mnaelewa jinsi dunia ilivyo. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, huyo mtoto bado yupo kwa yule mama, lakini mimi ninavyomuona sijui hata kama ana makazi ya kuendelea pale. Na hivi ametuona sisi tumeenda pale kuongea naye, kajiuliza kweli sisi kina nani pale, kama mtoto fulani, alafu mjanja, mjanja, yani mjanja kwanza anayapangilia maneno, wewe mwenyewe huwezi kuamini kama huyu anayapangia hayo mtoto. Alivyotuona pale, alivyotuangalia angalia, na hii sababu anaweza akahisi kitu akaondoka. Ila sijui yule mama akasema atajaribu kuzungumza naye vizuri tu, amtoe hofu na nini, ili aendelee kubaki pale mpaka mama yake atakapokuja. Lakini sasa Hata mama yake akija pengine labda ndo hataki kukaa huko kwao, itakuwaje? Mambo yatakuwaje? Ngoja tusikilizie mama atakapokuja, atakapokubaliana na huyu mama, kama kwenda serikalini, kwenda kukabidhiana rasmi chini ya serikali au chini ya ustawi wa jamii, ili yule mtoto asome, kwa sababu sasa hivi anasoma, ameanzishwa shule na huyo mama, anaenda shule kama kawaida, yuko la tano, kapelekwa anasoma la tano. Hata sisi tulivyoenda tumekuta muda si mrefu ndo ametoka shule, hata nguo za shule alikuwa bado hajavua. Kwa hiyo yani ndio hivyo jamani, huyu mtoto, huyu mama ambaye anakaa naye alikuwa na hofu, alikuwa anahisi kwamba inawezekana hata huyu ambaye amesema ni bibi labda sio yeye, sio bibi yake, labda alisema tu kwa sababu hakukuwa na mwamko wowote wa kuja kumfuata mtoto. Lakini mimi nilivyozungumza naye nahisi kama ni bibi, lakini bado tunaendelea kumsubiri mama, japo mtoto ametuhakikishia kwamba mama kafa, baba kafa na bibi kafa. Mtoto anavyojua kuyapanga maneno, mtoto anavyojua kuongea, ila ngoja mama atakapokuja tutajua. Lakini mtoto anaonekana hataki kwao kabisa, swala la kwenda nyumbani kwao yeye hapana, anaonekana hayuko tayari, sijui kuna nini. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu na usiache kusubscribe ili uweze kuona mambo.